Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Hii leo kwenye makala yetu ya kila Jumapili ya Mwanamke Ngangari, tunamwangazia mwanamke mmoja tajika katika kaunti ya Uasin Gishu. Mama Nancy kama anavyojulikana na wengi, anatumia kibanda chake cha samaki kwa ugali bila kujali kabila wala rangi. Mwanahabari wetu Elvis Kosgey anaarifu.
Endapo utazuru mji wa Eldoret bila kufika katika kibanda hiki cha Mama Nancy, wenyeji watakuambia hapo umechemsha. Ni kibanda tu cha kawaida, ila ndani yake pana historia fiche. Salome Akama, ukipenda Mama Nancy, mwenye umri wa miaka 42, amekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 10. Wakubwa kwa wadogo, wa matabaka ya juu na chini, wote huweka kando tofauti zao na kutafuna samaki bila kujali kabila wala rangi.
Business ya samaki hapa niliona kama hakuna watu wengi wenye walikuwa wanagundua samaki inaweza uzwa hapa Eldoret, kwa sababu Wajaluo hawakuwa wengi. Sasa tulikuwa nataka kabila yote wajue samaki, wakule samaki.
Kwamba kabila na rangi ni ya utambuzi na si ya ubaguzi ni msemo ambao Mama Nancy anaishikilia pakubwa.
Ni upishi, upishi ndio iko hali ya juu. MPs wanakula hapa, Governor Mandago anakula hapa, Mama Nancy, Mr. Rama anakula hapa, Chomba, Mheshimiwa anakula hapa, watu wakubwa wakubwa wanakula kwa Mama Nancy kwa sababu ya upishi yetu.
Mbali na kumsomeshea watoto wake 12, kibanda hiki pia kimemwezesha kumjengea mama yake nyumba ya kifahari. Aidha, wateja wake hawakosi kumpalia sifa.
Kila mara hii ndio lunch yangu mimi nachukuanga anytime nikitravel na kulianga hapa. Yesu mwenyewe alitumia samaki kulisha watu 5,000. Sasa mimi naona samaki ni ile imebarikiwa na inaishi kwa maji.
Wengi wa tabaka mbalimbali, hata pia wafanyikazi ambao tunafanya kazi na hao kaunti huwa tunakutana hapa tunakula pamoja.
Eneo hili linazua dhana ambapo kiongozi wa CORD Raila Odinga pamoja na viongozi wengine wa CORD waliweza kujiunga na mbunge wa Gatundu Moses Kuria katika kufurahia samaki licha ya kutofautiana kisiasa.
Eneo ambalo limesifika sana katika mji wa Eldoret, ambapo wakazi wa mbali na karibu kuja hapa angalau kupata kitu cha kushuka tumboni, au vipi? Sawa kabisa. Sasa mwanamke huyu ana matumaini makubwa kwamba viongozi watatumia dhana hii au kigezo hiki ili kuwaleta pamoja Wakenya. Elvis Kosgey, KTN News, katika hoteli ya Mama Nancy, kaunti ya Uasin Gishu.